Kisha tukatoka mwale mwangaza tukaingia mgiza. Sasa leo ni siku ya kuangaziwa tena upya na nini na Roho, kwa maana maandiko inasema yeye ni taa ya miguu yetu. Mwenye anatembea mwangaza anaweza kujikwaa? Hapana. Ukitembea mgiza utafanya nini? Utajikwaa. Kwa maana usiku ni saa inafanyika kazi za giza. Wachawi wanafanya uchawi za ngapi? Usiku. Makahaba wanajiuza usiku, majambazi wanatembea usiku. Yesu akasema mtembee mchana, maadamu mwangaza ingali. Na mwangaza ikiwa ndani yetu tutaona nuru, tutafanya kazi za nuru ikiwa nini? Mchana. Na hivi niwakumbushe, Roho akikuwa ndani yetu anaangaza maisha yetu. Tusome maandiko matakatifu, Mwanzo sura yake ya 50 na 25 yake inasema, Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka, sema na wewe, bila shaka Mungu atawajia.
Bila shaka
Bila shaka Mungu,
atawajia.
sema sasa, bila shaka Mungu atanijia.
Bila shaka Mungu atanijia.
Unaamini litokee.
Amina.
Atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi ile aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mtaipandisha mifupa huko, mifupa yangu huko. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Amen. Hii ni historia ndefu ya Yusufu. Yusufu ni kijana wa mzee Yakobo. Ndugu zake walimchukia. Walichukia Yusufu mrezo mbili. Rezo ya kwanza ya kuchukia Yusufu, alikuwa anapatia baba yake rapport ya makosa ya bandugu yake. Bandugu yake wakaenda kwa mashamba, alikuwa anafanya madega. Yusufu alikuwa hapendi mabaya. Yusufu alikuwa hataki ubaya. Akawa na traire bandugu yake kwa baba. Anawaambia baba, tukienda chunga mifugo, ndugu zangu wanaingizaka mifugo kwa mashamba ya watu. Baba anawakaripia. Sasa bakakuwa anajipeleleza, nani anafikishiaka baba habari ya mabaya yetu? Bakagundua ni Joseph, wakamchukia. Mpendwa, katika yote mtu anaweza kuchukia. Ukifanya mema, mtu akitaka anakuchukilia mema, na ukifanya mabaya, yani mdunia huwezi jizuia mtu asikuchukie, kwa maana chuki ni roho na upendo ni roho. Unajikuta kuna mtu anakupendaka na huyo mpaka kitu, huyo mfanyiaka kitu, lakini anajisema tu mimi napendaka fulani kwa na hata kama anapendaka, unajiulizaka fulani ananipendeaka nini? Bwana tusaidie sana. Kwa maana upendo ni roho. Ndio maana maandiko inasema kwa Yohana 3:16, tazama jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Niwachekeshe kidogo. Kwa nini Mungu alipoweka Adamu na Eva mshamba la Edeni hakuwavika manguo? Ni kwa sababu Mungu alitaka kila mtu kati ya Adamu na Eva avumilie mwenzake kwa madhaifu yake. Sisi ambao tuko wa baba tayari tuna wake nyumbani tukiwa na miaka 10 na za ndoa, haleluya. Kama hamfanyi angalisho, ile tu kuikaa kila leo na mke wako na mke wako inapunguzaka upendo. Ama uko sana unajikuta tu huyu anachukia huyu anachukia huyu mpaka Mungu awakeshe. Sasa Adamu alikuwa mtupu. Utupu ni udhaifu. Eva alikuwa mtupu. Yaani Mungu alitaka wajuane udhaifu lakini wasichukiane, ilikuwa ishara ya kuinuana. Walipokosa ilibidi wafunike udhaifu wao na mayani. Ora mayani itakauka. Bwana tusaidie. Wakati unatoka munuru ya Kristo, unajengaka nuru yako, lakini ni nuru yenye haiko ya kudumu. Nuru ya kweli ni ile yenye Mungu alitengeneza. Na nuru yenye Mungu alitengeneza juu yangu, juu yako, ni kujazwa Roho Mtakatifu. Tunapojazwa Roho Mtakatifu, pepo zikikuja zinakimbia, wachawi wakikuja wanakimbia. Ndio maana yule mwimbaji aliimba, wachawi wakikuja usiku wananikutaka niko pia blende. Asema ndio ukitaka kujua uliza hata nyama za pori zinajua habari yangu. Njoo anaimba mwimbaji mmoja wa Kinshasa. Ni kusema mwenyeko na Roho Mtakatifu, mwenyeko mwangaza ya Mungu, kitu ya kwanza huwa anachukia mabaya. Huwa anachukia nini? Mabaya.
Mungu wake anakwambia, bwana, sasa vile vilivyokuwa unaongea vingali vya Mungu vile. Sipendi uchafue roho yangu. Bwana saidie. Anajua linda maisha yake. Petro akamwambia Yesu, unasema twende Yerusalemu, bali taka kukupiga majiwe. Yesu akasema, toka nyuma yangu shetani. Pita nyuma. Kama tani piga majiwe Yerusalemu, inakuhusu nini? Acha niendelee wapi? Yerusalemu. Kwa maana unabii anasema Yesu atakufia wapi? Yerusalemu. Lakini Petro anapenda zuia Yesu kufanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Fanya angalisho wakati mtu anaanza kukuzuia usifanye mapenzi ya Mungu. Ni hatari. Msiki tunaishi kwa ajili ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Tunaishi katika wema wa nani? Wa Mungu. Nampenda mama kiongozi anasema Mungu abamwinja. Tangu zamani alikuwa anasema ile neno Mungu abamwinja, na mpaka leo mimi nasikia Mungu abamwinja. Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema. Kwa nakumbuka hiyo. Yakobo alipenda Yusufu, haiko juu ni mtoto wake, alimpenda juu hakukuwa munjia ya bandugu yake. Kitu ya pili baba alifanya ikafanya bamuchukie Yusufu. Baba akamshonea kanzu ndefu. Kwa nini baba alimshonea kanzu tofauti na wengine? Kwa sababu pia matendo yake haikuwa pamoja na wengine. Acha nikukumbushe kwamba kanzu yenye baba alimshonea Yusufu ndo kanzu walimvuaka. Leo bakuvue kanzu watu walikuvika kwa jina la Yesu. Mungu akuvue kanzu walikuvika. Kanzu yenye watu walikuvika ndio ile majina walikupanga, ndio ile matendo walikupangia. Hiyo kanzu naivua katika jina la Yesu. Ndio ile uchawi walikutia hako, eti ufishe, eti ukuwe masikini. Ni kanzu yenye baba alikushonea, ni kanzu majirani walikushonea. Leo Mungu akuokoe na kanzu ambazo walikuvika katika jina la Yesu. Wakasema hivi baba alimshoneaga kanzu yenye haiko saa yetu, kumbe tuue kondoo tukamate hii kanzu yenye baba alimshoneaga tuipagale damu. Kanzu ya kwanza walikuvua ni kanzu baba alikushonea, uwaachie ni kanzu ya maneno, ni kanzu ya mikoshi, ni kanzu ya uchafu, bana ya presi wape katika jina la Yesu. Yesu anasema mtu akikunyang'anya koti mpe na shati. Hii ni neno ngumu Yesu alisema. Asema mtu akipiga huku mgeuzie na huku. Si habari ya mangumi, ni kusema Mungu akajibia ile neno kwa kitabu cha Mwanzo 12. Asema Ibrahimu, toka mwinchi yako uende kwenye mimi nakuongoza, nitakufanya taifa kubwa. Mwenye atakubariki ndamubariki, mwatakulaani ndamlaani. Ni kusema mtu akikupiga huku, Yesu naye anamupiga huku. Haezi acha milale. Mimi nakumbuka ile mchezo ya watoto koko. Mwisho ya koko ni kufanya nini? Hakuna mtu mbaya ikala maisha yako. Leo moto ya Mungu itamfichua. Hakuna kitu kibaki kitakalo maisha yako. Leo Mungu atakifichua. Hakuna magonjwa itakukula bila kujulikana. Leo Mungu ataifichua katika wakamfua hii vazi. Wakaipaga damu, wakapelekea nani? Baba. Kuna watu wiko natengeneza habari juu yako, wanaichora na wanaionyesha watu. Yeye huyu sasa. Lakini usiogope, ni kanzu yenye baba alikushonea. Haiko njoo wewe, ni kanzu yako. Haleluya! Wanachafua haiko wewe, wanachafua ni kanzu yako. Mungu akubariki. Wanachafua kanzu yako. Ile ulozi waliloga wanakupatia magonjwa ya moyo, ya kichwa, ya migongo, haiko wewe, ni kanzu yenye baba alishona. Wanapendeka kanzu yako, lakini leo kuna kanzu ya neema, ni Yesu Kristo, ni Roho Mtakatifu. Yeye hawatamgusa. Kwa yeye tuna uzima, kwa yeye tuna amani, kwa yeye tunafanikiwa. Mtu mmoja aseme ndio. Fanikiwa kwa jina la Yesu, fanikiwa kwa jina la Yesu, uendelee kwa jina la Yesu. Mipango yote ya maadui yako isifanikiwe. Wanakupiga usiku, Mungu awapiga mchana. Wakikuja wana washambulie. Nimetabiri moto, neema na ishara katika jina la Yesu. Pokea. Watakuja kwa njia moja, watakuja kwa njia moja. Ile neno itokee kwako leo katika leo mimi naweka mbingu na dunia kama shahidi. Watakaokushambulia Bwana washambulie, wanaokulaani Bwana walaani, wanaokupiga Bwana wapige, wanaokutesa Bwana watese, wanaokutosha machozi walie hata vizazi. Mungu akupe amani. Mungu ni mwamuzi wa kweli. Ndugu za Yusufu walijua wanamumaliza, hawakujua kama kuna mwamuzi wa kweli.
Wanawaza wanafanya shauri ya kukutupa mshimu, kumbe wewe ni mbegu utaenda ota. Bali waza wanakutupa mkaburi, kumbe wanakubeba karibu na mfalme. Nasema mtu mmoja azogelee neema ya Mungu. Uzogelee neema ya Mungu. Kule kwenye walikutupa haiko mkaburi, wewe ni mbegu utaota. Wewe ni nani? Geukia jirani mwambie mie ni mbegu. Ukinitupa mudongo, haunizike ni juu yote. Mungu akubariki. Haunizike ni juu yote. Mungu kusogeza karibu na ndoa, karibu na kazi, karibu na biashara. Hawakukuzika uoze, bali kutupa mshimu wote. Na probleme haiko mulongo ndio inatuma usiote. Probleme ni kwa balikutupia. Mimi nasema basikutupe kumajiwe, bakutupe kubudongo. Wewe ni mbegu wote. Acha niwakumbushe, kubakia mkono ya adui ndio kufanya unuke jasho ya adui. Lazima leo akutupe. Leo Mungu akubariki kwa sababu utaota juu wewe ni nani? Wewe ni nani? Utaota wewe ni nani? Wewe ni nani? Ndoa yako yote, nyumba yako yote, kazi yako yote, maisha yako yote, ota, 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 ota. Uote kwa jina la Yesu. Lazima upone, uote, uote, uote. Wanaokusimama wakufikiria haya kesho, wakuogope kesho, wanaokupiga wakukimbie, wanaokutukana wakuheshimu, wanaokudharau wajue kama kuna Mungu. Nasema Mungu iko na wewe, atafanya ishara. Uzuri ya mbegu haiko mkono, uzuri ya mbegu iko kubulongo. Wewe ni mbegu, ndio maana watu wanashindwa kuikala na wewe kumikono. Ndio unajiuliza wanakuachiaka nini? Wanakuachiaka juu uko mbegu. Valeur ya maharage haiko msahani, valeur ya maharage iko mubulongo. Na ndio maana mimi nampenda Mungu. Alipoumba mwanadamu aligusa nini? Akatengeneza kitu ya valeur. Mumashi vile vitaka vikabulire, wewe ni vikabulire. Mungu atavikamata kuyalala, anakutengeneza. Haiko juu lisomaka, juu wewe uko mbegu. Atakutengeneza. Haiko juu kwa dada wa kiara, juu uko mbegu. Utapata ndoa, haiko juu unajua français na anglais, juu wewe ni mbegu. Hautajenga juu uko na akili, juu wewe ni mbegu. Matokeo ya mbegu ni kukulisha taifa. Wewe utakulisha jamaa yako. Niko nasema wewe utakulisha jamaa yako. Yusufu alipotolewa nguo, alivalishwa na baba, akavaa nguo ya pili ya kuikala kumafiga, ya kuikala mafiga ya nani? Ya Potifa. Akauzishwa, akavala kanzu ya kupigiaka bibi ya Potifa bui. Chai inakuwa tayari Yusufu ndiyo. Maharagi, acha niwaambie, malgré la promesse de Dieu haikataze majaribu, lakini nikukumbushe imani tuliona kwa Mungu haimalizake majaribu, lakini inatupatia nguvu ya kushinda majaribu, nguvu ya kushinda mitego. Bwana saidie. Akavala nguo ya nani? Ya Potifa, nguo ya biashara. Ahadi za Mungu zikaende kala munini mumafiga. Mungu akutoshe pale walikuweka. Yesu alisema mnifungulie punda, wakiwauliza sema Bwana ana haja. Pour dire que vrai propriétaire wa punda haikuwa mwenye nayo wa Bethfage, alikuwa ni Yesu. Hivi bali niko na kushimanga shimanga tu haiko hapo ndio mwenye wewe. Mwenye wewe iko wapi? Ndio maana yeye hawezi kukushimanga. Yeye hawezi kukudharau. Mungu hawezi kukucritique. Wanaokucritique ni wenye hawajui valeur yako. Na wewe hauna haja ya kupata heshima mkinywa ya adui yako. Heshima yako kukinywa ya nani? Akikupenda hatowetowe kasoro. O, macho yake iko na makiki ya mingi na iko na lupala, ye lupala ikisamuka leboga. Makucha yeye hivi anakuitaka tu. Sura iko hivi tilo ilipita pita hivi, yeye ni nani? Juu ya akikupenda hakutakutoa hapo, hatafute makosa yako. Lakini watu wa dunia akikuacha anafufua nini? Makosa yako. Hata mwenyewe niko naye mwenye nyumba siku lake dada uko na veta na wana wakulake kweli? Sifa lake. Kweli ulikuwa unatembea kabisa ile ya namna ile ya shamba la Edeni kweli? Si ulikuwa tu unavala. Nilikuwa navumilia vya mingi, unaona yule fulani ni kwa sababu mwanadamu kawaida yake akikuacha akuongelee ya kujipatia sheria. Akuongelee ya kujipatia ili afichike nini? Ukweli. Lakini Yesu yeye hapana. Kila siku anasema wanangu njoo. Njooni kwangu ninyi nyote Sumbukao na mizigo mizito.
Usifadhaike.
Amen. Haleluya. Yeye anatutiaka nini? Moyo. Hii nayo ikabakia. Maandiko yanasema bibi ya Potifa akamvua kanzu, akaipeleka ushahidi, akasema muone huyu Mwebrania alitaka kunibaka. Mensonge avec preuve. Kuna watu wanajua sema waongo na wanatafutia ushahidi, nayo siamini. Kwa maana balileta kanzu wakasema alitaka kufanya nini? Kubaka. Ni kweli Yusufu alitaka baka? Alitaka baka? Si ni uongo? Memutakatala yeye anasema kanzu yake. Acha niwaambie. Haleluya. Mtu wa kuaminika ni Yesu tu. Mwanadamu anaweza geuka wakati wote. Anayebakia mwaminifu ni nani? Wakamvua hii kanzu. Yusufu akasema hakuna problemu, kwa maana ahadi ya Mungu ningeenda haina kanzu ya uboi. Mubakie na kanzu yenu. Kanzu ya pili ilikuwa ni kanzu gani? Ya uboi, ya utumwa. Mungu akuvue kanzu ya utumwa katika jina la Yesu. Dada mmoja aliolewaka ile kuolewa yetu ile ya nyumbani ile yenye walileta mali na akafanya nini? Akaenda. Senkere mamu kwa kyago mulilamuka yeo. Muye ko muvivu, njoo nakutaka muye analamuka senkere tena anaanza jifyagilisha nje na kusingizi. Mamu asimuite muvivu. Anawakisha babulana hatapiga kuni roho ya utumwa ile. Mungu akokoe na roho ya utumwa. Mungu akokoe na roho ya utumwa. Mungu akokoe na roho ya utumwa. Tajiri akilala mchana asema anapumzika. Mwenye hana miaka akilala mchana asema ni masikini, ni mvivu. Mungu akutosha kwa roho gani? Toko. Uko na kwetu mtu wewe mwenyewe unafaka mchana mbili ya kukula. Uko na haja ya kufunga, ushatufunga. Uko na haja ya kufanya regime, si ni regime hii. Na ukikula unakula vijumba. Vijumba na avoka. Maana ni siku ni hatari. Wale unakula waliteswa. Ile wali ya buluma ile. Wale unakula Ayubu, nilikuja mtupu duniani nitarudi, njoo kijumba wale mkulaka bana mume. Njoo nakuta unakulaga lakini maplakete zako mudamu ziko zinashuka. Kila mgonjwa anaweza kukamata. Masende kati hazina nguvu. Kila mgonjwa anaweza kukuambukia. Mungu akutoshe yako mavazi ya utumwa. Na kuvua mavazi ya utumwa katika jina la Yesu. Na kuvua mavazi ya utumwa katika jina la Yesu. Utumwa ya kukosa chakula na ikemea. Utumwa ya kusemwa semwa na ikemea. Utumwa ya upangai tunaikemea. Utumwa ya mahangaiko tunaikemea katika jina la Yesu. Ile mavazi ya utumwa uiachie wenye nayo. Yusufu hakupigana wampatie kanzu yake. Jua alisema, hapo ndio walinivalisha ile kanzu na hapo ndio wanafanya nini? Ndio maana mwenye na kusema mubaya, yeye peke ile nilikuwa nakusemea vitokee kwake. Vitokee, vitokee. Kila neno washakusemea liwatokea. Ya mzuri uipate, ya mubaya irudie kwa mwenye nayo. Kwa maana wewe uko mbegu, wewe uko vile alipanda muwewe mubaya avune nini? Usioko nini? Akipanda mema avune, akipanda miba, akipanda chuki, akipanda magomvi, wewe ni nani? Mpe jirani mkono, mimi fanya hange na mimi. Penye unapanda mimi ndio utavuna. Sifa kwa Yesu. Akawashia kanzu yao, wakamvalisha kanzu ya ngapi? Ya tatu, ya mprizo. Pamoja na ahadi za Mungu, mwanadamu anaweza kukufunga. Ndio maana kuna wachawi, kazi yao ni kufunga nyota za watoto ya watu. Anakuchukia tuseme iko na bafiba mmoja na saba, anakupigia kariki ng'ombe mbili mbili 14, anaenda kukorogea watoto na yeye wanalogea pia nini? Anasabia ng'ombe kwenye uyapata. Anaanza vita. Anasalaka nini yule naye vile mnakumbuka vitumbula. Vitumbula tu vile vimamenye vya vile vimatumbula. Kumbe anakuwa na wivu, anaanza chuki na mkamata, anapenda atie familia yako mprizo. Anaanza ona mkipita tu mzuri wewe na bwana mnacheka tu. Bana zaka cheka, anazungurukia bwana. Ungejua habari za bibi yako baba, shiva jirani ndio tuulize.
Tukuulize ninakwele modele ya watoto. Niseme nisiseme? Mama niseme. Ukianza vile maana unataka tufanye nini? Tukuulize. Sasa na shaka tutakuuliza. Useme au usiseme? Kuna watu kazi yao kutia maisha mengine mu prison. Ukipata $10 roho inamluma, anatafuta giza atakuloga, ugonjwe ulipe kwa munganga tu. Tuzo kwa najiuliza bandugu, mimi nagonjwa nini? Lufranga lwa mwisho lukiisha na ugonjwa. Mkikuwa krizi hakuna, lukiingia nini na inawaambia kama lufranga lunaingia. Ndio bashakutilia makamera de surveillance. Ndio maana Ayubu anasema nikitembea wanapeleleza miguu yangu. Alienda wapi? Alienda tena Kamituga, alibeba nini? Alibeba makaribira. Ndio kesha ngala gari alilikia mngombe. Mkupakula tena wapakize mabido yako inafanya nini? Inatoboka. Kumbe wanapelelezaka nini? Miguu yako. Unaenda ng'ambo ya pili unalambula matomate, kumbe unalambula za kuoza. Unakafika ng'ambo unakuta na mgomo iko. Sasa vile ilisema hakuna kutereka leo, ni marshe. Bido mbili ya tomate nafanya nini? Ndio nakuwa najiuliza bandugu, mimi nilikulaka Mungu nini? Kukulaka Mungu kitu kuko maadui. Bako wanachunguza njia yako, wanakutia mu prison. Shida kwa sababu na wewe hujui kama uko mbegu. Baachie kanzu yako. Sifa kwa Yesu. Atukuzwe Bwana. Ndio nakashangala mtoto wako anapata fiancé. Unajua ni fesho tosha mimba ile. Huko daktari unakuwa hapo. Nani mwanatoshaka mimba mu public? Si wanatoshaka kule mkwe kule. Huo ni wazi ile unakuwa na calculatrice. Bwana tusaidie sana. Niko na kufanyisha nini? Kanzu. Ungelijua bwana yako tulimuona fasi fulani. Usikuwa naamini kila habari, usiingize maisha yako mugiza. Roho ya utumwa kazi yake ni kukuletea mahabari ya kukutosha mconnection. Mko mnatembea na fulani, yo aungejua. Acha usivunjake marelation yako juu ya walisema. Asifiwe Yesu. Akaenda mu prison. Prison gani uko amo? Roho wa Mungu akuéclaire utoke mu prison. Roho wa Mungu akuangazie utoke mu prison. Fiancé atoke mu prison, bwana atoke mu prison, bibi atoke mu prison. Kila mwalijengaka prison akawafungia, Bwana ibomoe katika jina la Yesu. Maandiko inasema kwa Acts 16, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Gereza magonjwa ifunguke, gereza blocage ifunguke, gereza avortement ifunguke, gereza stérilité ifunguke, gereza chômage ifunguke, esprit de mort ifunguke katika jina la Yesu. Kila gereza walikutia ndani ibomoke. Roho afanye nini? Aibomoe. Upokee neema ya Mungu. Nasema upokee tena neema ya Mungu. Pokee tena neema ya Mungu. Upokee neema ya Mungu. Kuliko bafie ba mingi save fille na wanatafuta bwana huyu haiko yuko na nguvu, ndio wanashindaka mchezo. Batu 120, lakini kulikuwa dada mmoja alikuwa na neema. Tunashindianaka nini? Tunashindana nini? Tunaweza vala wote vitambara, tunashindana nini? Bali tupatie wote rasio bila ibe, tunashindana kupiga. Wewe ukipiga pomme sote ulimenya ukatokotesha. Mwingine anapiga pomme de terre avec sauce. Mwingine anaweza ingilia na kwa nini? Mwingine anaweza ichoma. Ni pomme de terre itakuwa na guselo mama mwalifanya nini? Na wewe watakuongelea mzuri kama ni mtu mzuri ndio kuna kuongea. Ayo napenda mtu mbaya kuongea mzuri. Pomme de terre itakuwa na gusa sawa na mama mwenyewe anafanya. Dada Mafe anasikia sasa. Ndio anacheka kikubwa pale. Ushokumia na mangu anasomewa anahuluka achijiro muta mulia ndani yake aronderia kona mugaka kayo ahebo muri mukumba nawe ngayuhi nawe ngayuhiza akawaka kukangira abana akawaka ulahula karakoma byulakaba kwa watu nacheka kwako haucheki wewe unamwanya bibi yako hajui wewe unamwanya bibi yako hajui. Haleluya. Ase.
Imbwa ya kunusanusa haikulake kwao. Dusanye kama yuko anapana chakula yako myalala ya nani? Ndio akawakahulahula karakombabi ulakaba. Acha kunusanusa. Mungu ni mwaminifu wa haki na ukitulia kwake, hata ikiwa katika gereza tulia, kwa maana kujifungua yetu haitokani na sie, inatokana na yule aliyetuita. Atakuokoa, sio kwa akili, sio kwa nguvu, ni kwa neema yake. Ninaomba neema ikuangazie, neema itakuangazia. Esther alijua nikiongeaongea kwanza lugha yangu sijue mzuri tu, mimi niko mgeni huku. Jina yangu haina maana huku. Jina yangu ni ya kwetu, ni ya utumwa. Nikiongeongea watajua. Nikikula saa hapo na bafanana. Ukisema saa mpagani utamfanana. Ukisema saa mjinga utamfanana. Acha mjinga aseme weka kimya. Katika jina la Yesu na kuparua kutulia. Akasema acha wakule na waongee. Mimi niombe na nitulie. Na siku itatokea majibu yetu ndizo tuambiaka walikuwa na Mungu. Majibu ndizo tuambia walikuwaka
Amena.
bakukule mafuta bakule, bakukule kofitile bakule, bakushinda na nawa. Mejibu itakuwaka siku tunafika mbele ya nani?
Amena.
Walipoenda mbele ya mfalme wote wakaanguka. Mfalme alipoona Esther akamnyoshea fimbo, unapita wewe ni kuliko wanawake wote. Matokeo ndio bora kuliko mchezo. Bebalichenga sana mutere ababebake tuzo. Tuzo ni bebaliaza. Acha wakuchenga wafanye nini? Batawaita wa meilleur joueur. Menyie mtakuwa na tuzo tu mliganye. Mwisho ya mache ndio kuna kuwaka ushindi. Kama arbitre anapiga brrrr, msiseme tunamaliza. Mtaamini ushindi mpaka arbitre akipiga nini? Na ni vizuri tu arbitre iko wetu.
Amena.
Tukianza atapiga filimbi mache feni nini? Unaamini useme amina? Wakamvua vazi ya mgereza, akaenda kwa mfalme na vazi ya utukufu. Niwaulize, bibi ya Potifa alikuwa anaona yeye Yusufu, Yusufu ndiye alikuwa ministre wa ekonomi. Kila mwatakula anapaswa kupita kwa nani? Mbo turi ya bibi ya Potifa kwenda kamata chakula, alikuwa anaangalia Yusufu haiko macho. Mpe mwenzako mkono, mwambie twende na upole bwana. Usikisikie haya sasa Mungu ananiinua. Tunaanza pigiana masimu. Fulani nikumbuke tukawa wakolege basi ilikuwa ni vile bwana. Tembea tembea, kamata andiko ya pili Kutoka 14. Kutoka 14. Ungali unampenda Yesu? Ungali unanisikia? Siku ya kuangaziwa upya na Roho. Kutoka 14:13 inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona, sema hao wa Misri tunaowaona leo hatutawaona tena milele. Bwana atatupigania sisi na tunatakiwa kunyamaza kimya. Mwenye Mungu atupigania asemake. Musa anaonya wana wa Israeli, simameni muone wokovu. Maana wa Misri mnaowaona, magonjwa unayoona, sumu unayosikia, diabete unayoona, sida unayoona, shomaje unayoona, vita ya watu unayoiona, hautaiona tena milele. Bwana atawapeleka na bahari ya Shamu. Wanaokutesa wasivuke hii mwaka, waende hii bahari wabebe. 2023 iende nao. Ukienda 2024 uende katika utukufu. 2024 yako ikuwe katika utukufu. Hii mauti wanategatega mbarabara itoke. Mama alisema jana mbarabara waligonga mtoto wa Duza sivile na akakufa, ukasikia shere de poule. Na mimi nilikuwa nakuja kwa chache, nikaona wanagongana pale, moto mbili zinagongana, pikipiki. Watu wanasambarana. Nikaona kama yule mwana atakufa juu alikuwa hawezi, akisimama na anguka, akisimama na anguka. Ajali ziko na zingine ajali za barabara tunazoziona, msiwaze kama ni maajali, Ni wachawi wanatega barabara, wanatafuta watu. Damu yako wasiione, damu yako ya wasiione, ya watoto yako, ya nyumba yako, ya makanisa yetu, irudie kwa wenyewe. 2023 ibebe bafarao, ibebe wa Misri wanaokutesa, ibebe sheke za maisha, ile machozi ushakalia ikauke, wewe ucheke. Musa akaambia watu, mnyamaze muone wokovu, kwa maana wa Misri tunaowaona. Wa Misri gani uko nao? Mwenye nyumba anakuikalia kama Farao, kama wa Misri, anataka kukudai ya madharau. Mungu alipatia wengine akupe na wewe. Tulikuwa na dada mmoja alikuwa anaishi kwa grand sœur yake. Alikuwa katika maisha ya mateso. Unaona, unaishi kwa dada yako, unaishi kwa dada yako, lakini kama hauko hauwezi kula. Jana tulikuwa tunaongea na Nzigire, kuna fie mwa mwenye aliamuka tu usiku kama saa 5 ya usiku akaenda kwa dada yake akagonga. Dada, mbona wafie yuko ananifuata? Kuliko wampokee, bakaanza mpiga. Wewe unakuwa fole, unatuletea mazimu yako, wakampiga wakampiga. Akasema dada, niko na bafie vingine biko nanizomea, biko wananichekea dada, hapo mnawaona. Kuliko wapate maombi mpe kwa maombi, bakampiga. Basi ilifika masenkera, aliamuka, alifungua mlango na yuko analia, akaenda jitupa kulake. Alipotea. Après une semaine ndio aliona mwili yake iko inaelea yule. Hawezi kuwa na valeri mbele ya Wamisri. Ona vile hauna heshima, walishakuvua manguo, wanakuongeleka kile wanataka. Unaona mtu yuko anapenda ajenge ushuhuda yake mkuchafua wengine. Ilifaa kuite wewe mwizi ndio yeye aikuwe mtakatifu. Ilifaa kuite wewe kahaba ndio aonekane mtu mwema. Ilifaa aoneshe ubaya wako ndio aonekane mtu mzuri. Ni mzuri, lakini kuna muamuzi. Nyamaza kimya, Bwana atakupigania. Hiyo ilikuwa ni shauri ya Musa mbele ya wana wa Israeli. Ule fia alihamishwa, alifariki. Mimi anakufia dada yake na roga. Sauli anakuwa anakia mpiga mnyumba usiku, pastor akiniombea mnyumba. Pastor atakuombea uko na roho mbaya. Unaanza mfuna vile ulipanda. Kuna mtu alikukufiaka na roho mbaya. Arungu na kahinda. Yafu yafita kahinda. Kuna machozi, kuna uchungu, mzimu yule kikuita kukula kabisa. Mungu akuokoe na roho za kisasi. Nimewaambia mu maisha, epuka roho ya kisasi. Geukia jirani mwambie acha kisasi. Mungu anasema kisasi ni cha Bwana. Nilikuwa namfundisha kijana wangu jana, nilikuwa namwambia vitu mbili usifanyake mu maisha, na mimi nawaambia kanisa, usikwake na kiburi. Kiburi inaendaka mwakili. Hauwezi kuwa na raisonnement ya mzuri na uko orgueilleux. Kiburi na kukufushaka, inakwenda kuonesha mabaya ndio mazuri. Kiburi muievite.
Neno ile baba.
Kiburi na kuoneshaka vya mubaya ndio kiburi ni kalaka muli muservo, muli mu mind mwakili yako. Ndio inaendaka ikala. Unakuwa na waza sawa na kiburi. Ukisema unasema kwa kiburi. Evite kiburi fie huko hapo.
Kuanzia pale.
Evite kiburi. Kuna kiale kwa umu unamwona hana viatu havalaki mzuri kushwa yako. Mmevile kwa ahadi ya Mungu ya Siloamu, uendelee pole pole.
Neno ile baba.
Kuko mama mwenye yuko humu. Ni kweli anapindua kikwembe, anaipindua, anaishona, anaishonelea. Mmevile kwa madhabahu. Uendelee pole pole. Mungu atamheshimisha na tashaka. Mungu mtumishi wake hata nyamaza kimya juu yake. Kwa hiyo niwatie moyo, mkumbuke kuko Mungu anaheshimisha watu na atakapoanza akuanzia. Ule dada aliishi kwa grand sœur yake alimfanyaka hivi. Akakuwa ananiambia papa, lakini mimi nakuwa mimi mwanamke sasa wengine aliniulizaka vile zaidi ya mara 10. Nikamwambia huko mwanamke tena haiko sawa mwanamke wengine. Huko zaidi ya kawaida tuko na neema. Benzako walikuwa wanahangaika hangaika, lakini wewe unasema mimi namfuata Kristo. Akaniuliza nini na mimi Mungu anaweza nifanyia kabisa maisha. Nikamwambia kitu Mungu anaweza kufanyia. Atakupatia Bwana na akupe chungu ya ugali. Bwana na chungu. Nikamwambia Mungu amefanya. Mimi leo yuko Canada. Nikwambia baya, yeye anaanza weka kama alikuwa na muhimu. Yeye anaanza kufanya nini? Ai, twende pole pole na watu friend. Twende pole pole na watu wewe. Unajua ukitaka kujua mtu wa watu uende kwa hospitali generali, uende kupanzi. Kuko mgonjwa mwenye pamoja na mgonjwa na anasamuka juu hana mtu. Simkumbuke Yohana sura 5.
Yesu anamuuliza, unataka kupona? Akasema nini? Sina mtu wa kuniweka. Kwenda mubirike inabidi wewe, inabidi uwe na nani? Mungu anakuletea yule mtu unamtukana. Mungu anakuletea yule mtu unamdharau. Mungu anakuletea yule mtu unamupiga. Yesu anasema basi, kamata kitanda yako wewe, jua upendake watu. Kamata beba, jua yeye kukuwa na mtu pembeni yako itaeterniwe mateso yako, itapunguza shida. Leo Kanada anasema mama leki batoto, mama leki nyumba aliwauzia nyumba hapa Mungu. Anakuwa mama leki leo, mlikuwa mnasonga mnasukula bugali na kabuchungu, patia watu kuchakula dada, chakula isemake, patia watu franga. Kama mtu unapata neema unaweza pata $10, nipe hapo 5000. Franga haisemake, watu ndio wanasemaka. Unaweza kuwa msakoshi unaozea kitanda. Na mtu akikua hata ule manifestero unaona barabara anaweza kamata serikali yako anaibeba. Patia watu vitu. Juu vitu havisemake bwana. Ukipata 10 kilo patia mwenzako 3 kilo. Akule nene watoto. Aseme Mungu abariki mama fulani ndio alitukulisha leo. Mupe Bwana. Na wewe walitendea wema. Usitendewe wema kisha ufanye hapana. Ambia watu nilikula leo fulani. Njoo wa yangu ile mtu akinitendea mema nasema bwana. Oh, usiambie watu mimi nataka kukumbuka nishasema. Kama unaona nifanye, kwani nifanye hivyo bwana. Lakini niponyoke. Kwa mema lazima kije iponyoke. Lazima kuna watu wengine wanamfanyia mema tu anachunga siku ataongea mabaya. Sasa akikuta anasema mema yako atajicontredire. Omwe mema ifichike siku ya mabaya ndio afanye nini? Wale tuliowasaidia hata wameenda, shida zao zitawafuata huko, na kuna maulizo watawauliza, watakosa jibu, watakumbuka kuna mtu ambaye yeye alikuwa na jibu lakini tumemwacha. Acha watu wakukumbuke wakati watawauliza maulizo yenye wewe ulikuwa unajibia. Paulo akasema hivi, tuko mu prison na hatuna vya kusema, tuombe, tusifu na tuabudu. Mungu atubariki. Amen.